Mtazamaji, bila shaka umzima buheri wa afya, nami nichukue fursa hii kukukaribisha kwenye Dunia Duara, mahala ambapo tunakuwa na mkusanyiko wa taarifa mbalimbali. Langu jina ni Hamisi Christopher, ungana nami kuanzia sasa mpaka tamati. Karibu. Na moja kwa moja tukianza Dunia Duara na taarifa ya awali, waziri wa viwanda na biashara amefanya ziara katika viwanda vya utengenezaji wa barakoa pamoja na vitakasa mikono ili kuweza kujiridhisha na ubora wa vifaa hivyo, ikiwa ni katika juhudi za kupambana na ugonjwa wa COVID-19 unaosababishwa na virusi vya corona. Tupate taarifa zaidi.
Nipo kwenye ziara mkoa wa Dar es Salaam kutembelea viwanda vinavyotengeneza barakoa, yani face mask, sanitizer. Na leo hii tumeanza kiwanda cha Pristine Manufacturing Company. Ni kiwanda ambacho nilikitembelea wiki mbili zilizopita, na kuna mahitaji yao ambao walituambia Wizara ya Viwanda na Biashara, tukawasiliana na balozi wa India, Uturuki na China, na niwashukuru sana mabalozi hawa, wamesaidia kiwanda hiki kuendelea na uzalishaji. Kuna baadhi ya vifaa ambavyo wanaendelea kufuatilia sasa kutoka India ili viweze kuja. Kiwanda cha Pristine Manufacturing sasa hivi kinatengeneza barakoa 30,000 kwa siku, lakini baada ya vifaa kuingia kitaenda kwenye 50,000 kwa siku. Lakini pia tumesaidia kiwanda kingine cha Five Star ambacho kiko pia hapa hapa Dar es Salaam maeneo ya Vingunguti. Wao wataanza kuzalisha barakoa 100,000 kwa siku. Kwa hiyo ukichukua viwanda hivi viwili kwa muda wa mwezi mmoja vitakuwa vinatengeneza barakoa zisizopungua milioni 3.5. Kwa hiyo hiyo ni hatua muhimu sana sasa kipindi hiki ambacho Watanzania tunapambana na janga la corona, na serikali yenu hatujalala. Tumehakikisha viwanda hivi vinapata malighafi, vinazalisha kuanzia hiyo milioni 3.5 barakoa kwa mwezi, lakini tunaendelea kufanya jitihada ili hivi vizalishe zaidi ya hapo, lakini na vingine ambavyo tumekaa navyo na vyenyewe vianze kuzalisha. Kwa hiyo ningependa kuwaondoa wasiwasi wa Tanzania, serikali yenu tuko makini katika kupambana na kuhakikisha tunaokoa maisha ya Watanzania kupitia jitihada za ujenzi wa viwanda. Na katika hili janga la corona, viwanda vyetu mnaona faida ya kuwa na viwanda, maana sasa hivi kila nchi inaelekeza viwanda vyake vitengeneze bidhaa za kupambana na corona, kwanza kwa ajili ya mahitaji ya wananchi wa kila nchi, maana hili janga la corona ni nchi nzima. Kwa hiyo mimi najivunia kwamba katika mkakati na dira ambayo rais wetu Dr. John Pombe Magufuli ameiweka kwamba Tanzania tujitegemee katika kujenga uchumi wa viwanda, hata wakati wa janga la corona, sasa hivi tuna viwanda vya barakoa vinatengeneza milioni 3.5 kwa mwezi, na bado kuna uwezo wa kuongeza zaidi, kwa sababu kuna kampuni nyingine tunaongea nazo ili na zenyewe ziweze kuingia kwenye uzalishaji. Kwa hiyo tutaendelea kusimamia hili na kuhakikisha kadiri muda unavyoenda barakoa za kisasa kama hii niliyovaa zinapatikana kwa Watanzania wengi zaidi. Kwa hiyo nawashukuru sana Wizara ya Afya inayoongozwa na Waziri Mheshimiwa Ummy, Naibu Waziri Dr. Ndugulile, pamoja na timu nzima ya Wizara ya Afya ambayo kwa kazi nzuri wanayoifanya kutoa elimu kwa Watanzania, na niendelee kuomba Watanzania waendelee kuzingatia hizi kanuni ambazo tunapata za namna ya kujikinga na janga la corona. Lakini pia tumetembelea kiwanda cha Total, kiko maeneo ya Tazara. Kiwanda hiki kinatengeneza lubricant.
Na mtazamaji, ni juhudi hizo za waziri wa viwanda na biashara katika kupambana na ugonjwa wa COVID-19. Taarifa nyingine, serikali ya mkoa wa Kusini Unguja imeanza zoezi la kuwapima joto la mwili abiria wote wanaoingia mkoani humo na wale wanaotoka kuelekea katika maeneo mbalimbali. Akley Mkumbata ametuandalia taarifa hiyo.
Baada ya mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja Ayubu Mohamed hapo jana kufanya mkutano wa waandishi wa habari kupitia mitandaoni na kuzungumzia mikakati ya mkoa wake wa Kusini Unguja, namna anavyopambana na ugonjwa wa COVID-19 unaosababishwa na virusi vya korona. Hatimaye leo serikali ya mkoa wa Kusini Unguja imeanza zoezi la kuwapima joto la mwili abiria wanaoingia mkoani humo kuelekea maeneo mbalimbali ili kudhibiti kuenea maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19 ndani ya mkoa huo.
Akiongoza zoezi hilo, mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja Ayubu Mohamed huko Jumbi kwa kushirikiana na jeshi la polisi, wataalamu wa afya, kwa lengo la kuweka vizuizi katika mipaka yote ya kuingilia barabara kuu kwa kulenga wananchi wanaoingia katika mkoa huo. Amesema hatua hiyo waliochukua ni moja ya mikakati ya kuhakikisha wanadhibiti na kuweza kugundua watu wenye viashiria vya ugonjwa huo kutokana na kuwapima joto la mwili wasafiri wote wanaoingia mkoani humo ambao wanabainika katika zoezi hilo hupelekwa kwenye kituo cha afya kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Katika hatua hiyo, jeshi la polisi limegundua udanganyifu unaofanywa na baadhi ya madereva kutumia mafuta ya losheni na sabuni kwa kuwapaka abiria badala ya kutumia vitakasa mikono sanitizer kama agizo linavyoelekeza, ambapo jumla ya kesi 18 za madereva na makonda zimefikishwa katika mahakama ya halmashauri ya wilaya Kati na kutoza faini kwa makosa hayo. Aidha, serikali ya mkoa imewasisitiza madereva na makonda wa daladala kufuata sheria na taratibu zinazotolewa na Wizara ya Afya katika kutumia njia sahihi za kuwakinga wananchi na ugonjwa huo, kwani wananchi wanategemea zaidi usafiri huo. Akley Mkumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.
Haya ni taarifa yake mwanahabari wetu Akley Mkumbata. Sasa tuhamie katika habari za kimataifa. Rais wa Marekani Donald Trump amesema anapanga kusaini agizo la kusimamisha uhamiaji kwa muda kwa kuzingatia shambulio kutoka kwa adui asiyeonekana, ugonjwa wa COVID-19. Tupate taarifa zaidi kutoka kwake Ibrahim Chawe.
Rais wa Marekani Donald Trump ameahidi kusitisha kwa muda uhamiaji nchini Marekani kwa sababu ya janga la virusi vya korona, licha ya Marekani kuwa taifa lililoathirika zaidi ulimwenguni. Trump ameandika kupitia mtandao wake wa Twitter kuwa kutokana na shambulizi la adui asiyeonekana, akimaanisha virusi vya korona, atasaini amri ya rais ya kusitisha uhamiaji wa watu nchini Marekani ili kuzilinda kazi za raia wa Marekani. Ugonjwa wa COVID-19 umewaua zaidi ya watu 42,000 nchini Marekani na kuwaambukiza zaidi ya watu 766,660. Wizara ya mambo ya kigeni ya Marekani ilitoa karibu vibali vya uhamiaji 462,000 katika mwaka wa fedha 2019, huku shirika la uraia wa Marekani na uhamiaji likitoa kibali cha makazi ya kudumu kwa karibu watu 577,000. Hatua hii ya serikali ya Marekani ya kusitisha shughuli muhimu nchini humo tayari imewaacha watu milioni 22 bila kazi. China imeunga mkono kikamilifu uamuzi wa serikali ya Hong Kong wa kuwakamata wanaharakati 15 ikisema kuwa watu fulani wa misimamo mikali mjini humo hawaoni uingiliaji wa mambo ya ndani kutoka kwa nguvu za kigeni. Polisi mjini Hong Kong iliwakamata wanaharakati hao wakiwemo wanasiasa wakongwe, tajiri wa vyombo vya habari na wanasheria waandamizi. Ofisi ya China kuhusu masuala ya Hong Kong imesema kuwa hatua zilizochukuliwa na polisi katika koloni hilo la zamani la Uingereza zilifanywa kwa mujibu wa ushahidi ambao polisi ilikusanya na zilikuwa ni hatua za kawaida za utekelezwaji wa sheria ili kuhakikisha utawala wa sheria na utulivu. Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa limepitisha azimio linalotaka juhudi za kimataifa zichukuliwe ili kuharakisha utekelezaji na upatikanaji wa dawa, chanjo na vifaa vya matibabu vya kupambana na janga la virusi vya korona. Azimio hilo lililotayarishwa na Mexico linamuomba Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres kushirikiana na Shirika la Afya Duniani WHO na kupendekeza njia kuhakikisha kuwa kuna upatikanaji wa vipimo kwa wakati unaofaa kwa kila mmoja, vifaa vya matibabu, dawa na chanjo za siku za usoni za virusi vya korona kwa wote wanaohitaji, hasa katika nchi zinazoendelea. Azimio hili linasisitiza jukumu muhimu la mfumo wa Umoja wa Mataifa katika kuratibu juhudi za kimataifa za kudhibiti na kuzuia kusambaa kwa ugonjwa wa COVID-19 na kuyaunga mkono mataifa 193 wanachama wa Umoja wa Mataifa. Ibrahim Chawe, Mlimani TV, elimu kwanza.
Mkusanyiko wa habari za kimataifa ulioletwa kwako Ibrahim Chawe unatupeleka katika mapumziko mafupi. Muda si mrefu tutarejea hapa kwa ajili ya Dunia Duara, michezo na burudani. Tafadhali endelea kumakinika na sisi.
Tangazo. Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano kwa Umma, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam inatangaza nafasi za masomo kwa ngazi ya stashahada, yani Diploma in Journalism, yatakayotolewa kwa njia ya mtandao, yani online. Mwombaji anatakiwa awe na cheti cha uandishi wa habari kilichotolewa kwenye chuo kinachotambulika na NACTE au awe amehitimu kidato cha sita na kupata principal pass katika somo mojawapo. Masomo yanatarajia kuanza mapema vyuo vitakapofunguliwa.
Na ili kujiunga, waombaji wanatakiwa kuingia kwenye website ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kupitia www.udsm.admission.ac.tz. Ada ya maombi ni $10 kwa wanafunzi wa kigeni na shilingi 10,000 kwa wanafunzi wa Tanzania. Wanahabari waliopo kazini watapewa kipaumbele katika kozi hii. Kwa maelezo zaidi, wasiliana na mratibu wa kozi kwa simu namba 0713549992 au 0782549992. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, hekima ni uhuru.
Na mtazamaji, tumetoka katika mapumziko mafupi, sasa tumerejea kwa ajili ya michezo na burudani. Kutokana na kusimama kwa shughuli za michezo, tunaangazia mazingira ya uendeshwaji wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara yatakavyokuwa endapo kama ligi hiyo itarejea na kuchezwa bila mashabiki, na kwa jinsi gani vilabu vitaathirika kiuchumi. Katika kuliangazia hilo, tumezungumza na mchambuzi wa masuala ya soka Jumanne Njovu, na hii hapa ni tathmini yake juu ya suala hilo.
Kwa namna moja au nyingine tunajua kabisa kwamba vilabu vyetu nchini Tanzania ni hali zake za kiuchumi haziko stable. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine zinategemea sana, ukiachilia mbali zile pesa ambazo wanapata kutoka kwa wadhamini, lakini wanategemea sana viingilio vya milangoni. Kwa hiyo kama sasa hivi klabu inaendelea kutoa chochote kile kinachowalipa wachezaji, maana yake ni kwamba inaingia kuingia gharama wakati yenyewe kama klabu haiingizi chochote. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine klabu inaumia. Lakini pia wale wachezaji ni mali ya klabu na mikataba na klabu, lakini kwa hiyo kwa namna moja au nyingine lazima mikataba iendelee kutekelezwa. Sasa sijajua kwa sababu muda mwingine kunakuwa na mambo ya bima, kunakuwa na mambo ya majanga makubwa kama haya yakitokea, sijui contract za wachezaji zimekaaje katika mazingira kama hayo. Lakini ukizungumzia swali la pili ambalo umeniuliza kuhusiana na kurudi kwa ligi alafu ichezwe bila mashabiki na ichezwe pengine labda kwenye location moja au kwa mkoa mmoja, kwamba timu zote zikutane kwenye mkoa mmoja alafu mechi zichezwe ili kumalizia ligi. Inaweza ikawa ni idea nzuri, lakini binafsi mimi kwa mtazamo wangu, kwa mawazo yangu, sioni kama ni idea nzuri. Kwa sababu kwanza mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa mashabiki. Mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa mashabiki. Na tumeona mara nyingi inatokea kwamba timu inacheza bila mashabiki pale tu inapokuwa imeadhibiwa kwamba kuna kosa fulani timu imefanya, ndio inaadhibiwa kwamba inacheza kwenye field ambayo hakuna mashabiki. Kwa hiyo kucheza bila mashabiki ni adhabu, ni some sort of adhabu ambayo timu inaipata, lakini sio katika mazingira ya kawaida timu icheze bila mashabiki. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine mimi nasema kwamba kucheza mpira bila mashabiki kwa mchezo wa mpira wa miguu, mchezo ambao ni mchezo wa mashabiki, mimi siungi mkono na wala sioni kama ni wazo zuri. Tusubiri hali itakapokuwa sawa. Kwa mawazo yangu mimi, tusubiri hali ikiwa sawa tutacheza, lakini kama hali itaendelea kuwa mbaya zaidi, basi ina maana tusilazimishe kucheza bila ya kuwa na mashabiki, hali ya kuwa mchezo wenyewe ni wa mashabiki. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine mimi nasema bado tunahitaji kuwa na subira. Kwa hiyo janga hili ni kubwa, tusitake kutake riski ambazo tutashindwa baadaye kuzielezea au tutaingia baadaye kwenye lawama kubwa kwamba kwa nini tulifanya maamuzi kama haya. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, kama tutasubiri hali ikiwa nzuri, tutacheza mechi zilizobaki ni chache, tutamalizia mechi zetu chache kumalizia msimu. Otherwise wanaweza nafikiri kwenye kamati za ligi au kwenye bodi ya ligi pengine wanazo sheria zao zinazoelezea, japo hili linaonekana ni jambo jipya kabisa ambalo pengine lisingeweza kufikiriwa huko nyuma kwamba lingeweza kutokea. Kwa hiyo kama ni jambo jipya, maana yake ni nini? Kwamba yawezekana hata kwenye sheria zetu tuliwahi kuliskip kwamba halipo kwenye sheria yoyote, halielezei kwamba ikitokea hali kama hii watu wanatakiwa wafanye nini.
Haya, tuweke kando sasa taarifa hiyo inayomhusu mchambuzi wa masuala ya soka Jumanne Njovu. Tuelekee katika dira ya michezo kimataifa. Mchezaji wa Manchester United Marcus Rashford amesema kuwa licha ya michuano ya Euro kusogezwa mbele mpaka 2021, alikuwa yuko vizuri katika namna ya kiwango kuyakabili mashindano hayo. Aklim Kumbata ametuandalia dira ya michezo kimataifa.
Baada ya kukaa kwa muda mrefu akiuguza majeraha yake, mshambuliaji wa klabu ya Mashetani Wekundu Manchester United na timu ya taifa England Marcus Rashford amesema kuwa alikuwa tayari kuharakisha kutoka majeraha kwenda kucheza kwenye michuano ya Ulaya msimu huu wa joto kabla ya mashindano hayo kuahirishwa hadi 2021 kutokana na janga la COVID-19 inayosababisha na virusi vya corona. Wakati huo, meneja Manchester United Ole Gunnar Solskjaer alisema mnamo Februari kwamba Rashford alikuwa mashakani kukosa michuano ya Euro kana kuumia mgongoni pindi anaitumikia timu yake ya Manchester United, huku nahodha wa zamani wa England na Manchester United Wayne Mark Rooney Waza ambaye naye aliwahi kukumbwa na majeraha na kwenda kucheza kwenye kombe la dunia la mwaka 2006 alimshauri Rashford asiende kwenye mashindano makubwa isipokuwa 100% anastahili, lakini Rashford mwenyewe mwenye umri wa miaka 22 alisema itakuwa ngumu kukosa, na ikumbuke kuwa tokea mshambuliaji huyo tegemeo ndani ya Manchester United aumie, timu yake imekuwa ikipitia kipindi kigumu licha ya uwepo wa Antonio Martial pamoja na Odion Ighalo, bado kiwango chao cha kufumania nyavu kimekuwa kikipanda na kushuka kwa wachezaji hao na kujikuta nafasi nyingi wakipoteza kuliko nafasi wanazofunga. Hivyo kuimarika kwa Marcus Rashford na kurejea dimbani kutaenda kusaidia klabu hiyo kufanya vizuri kwa michezo iliyosalia kipindi ligi itakaporejea mara baada ya mlipuko wa ugonjwa wa COVID-19 unaosababishwa na virusi vya korona kutengamaa. Na vilabu vya soka vya Ujerumani vinatumai kurudi kwa vitendo viko karibu, hata ikiwa inamaanisha kucheza katika viwanja vilivyofungwa, baada ya waziri wa afya wa nchi hiyo na viongozi wa mkoa kusema mechi zinaweza kuanza tena Mei 9. Viongozi wa mkoa katika Bavaria na Rhine Westphalia kaskazini walisema jana ya kwamba kuendelea tena kwa ligi kutakuwa na mashabiki na kwamba hakuna hatua yoyote kabla ya Mei 9. Mkurugenzi mtendaji wa Bayern Munich Karl-Heinz Rummenigge pamoja na mkurugenzi mtendaji wa Borussia Dortmund wamefurahishwa na taarifa za kurejea kwa ligi. Hata hivyo, viongozi wa ligi huko Jerumani watakutana Alhamisi wiki hii kujadili maendeleo ya hivi karibuni na kuzingatia tarehe iliyotangazwa, na huenda ligi ikaanza kutimua vumbi. Lakini mpaka sasa Bayern Munich wako kileleni mwa Bundesliga wakiwa na alama 4 mbele ya Borussia Dortmund ikiwa michezo 9 iliyobaki kwenye kinyang'anyiro hicho. Na tukielekea katika tetesi za usajili, hatimaye mshambuliaji wa Paris Saint-Germain PSG na timu ya taifa Ufaransa Kylian Mbappe ambaye kwa muda mrefu sasa anahusishwa kujiunga na miamba ya Hispania Real Madrid, na huku uhamisho wake ukitarajia kuwa ni pauni milioni 250 kwenda Real Madrid, huenda gharama ya uhamisho wake ikashuka mpaka pauni milioni 35 kwa sababu ya janga la mlipuko wa ugonjwa wa COVID-19 unaosababishwa na virusi vya korona, kwa mjibu wa mbunge wa zamani wa bunge la Ulaya. Na kiungo wakati wa Atletico Madrid na raia wa Ghana Thomas Partey anatazama kwa karibu na kocha wa Arsenal Mikel Arteta. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 26 ameonyesha kiwango bora huko Atletico Madrid chini ya kocha Diego Simeone El Cholo na kumshawishi kocha wa washika bunduki wa London Arsenal Mikel Arteta kuwania saini ya mchezaji huyo. Lakini je, Diego Simeone El Cholo atamruhusu mchezaji huyo kuondoka katika viunga hivyo? Tusubiri. Aklem Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na kwa mjumuiko wa taarifa hizo za Dira ya Michezo Kimataifa zilizoletwa kwako naye Akley Mkumbata, tunafikia tamati ya Dunia Duara siku hii ya leo. Nikushukuru wewe kwa kuwa nasi kuanzia hapo awali mpaka sasa tunatamatisha. Mimi ni Hamisi Christopher, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Kwa heri.